La tatu, kwa sababu ya kile ambacho tunakiamini Yanga na kwa sababu tunakwenda kwenye mzunguko wa pili wa ligi kuu na kwa sababu huu ni mwaka wa ubingwa kwetu na kwa sababu tunaamini mshabiki ana nafasi kubwa katika mafanikio ya klabu hii, tunataka sasa kila mechi ya Yanga jezi zetu zitamalaki. So far kwa statistics, Yanga imeuza jezi mara 5 ya idadi ya jezi zilizouzwa na vilabu vyote vya ligi kuu kwa msimu huu. Yaani namba ya jezi tulizouza Yanga ni mara 5 ya idadi ya jezi za club zote za msimu huu. Sasa tumewapa heshima washabiki wetu kwa yote hayo niliyosema, ili kuongeza namba ya washabiki wanaovaa jezi viwanjani, tumetoa punguzo maalum la jezi kwa rejareja na kwa jumla. Rejareja sasa ni shilingi 30,000 hizo, jumla sasa ni shilingi 22,000, na jumla zinauzwa kwenye duka la ya Sunderland pale Kariakoo. Kwa hiyo wale wauzaji wanaouza jezi waende pale Sunderland, unauziwa bei ya jumla 22,000, lakini rejareja ni 30,000. Tunataka kuongeza hamasa kwenye viwanja vya mpira. Tunataka watu wa focus na hamasa, tunataka watu wa focus na furaha. Ndio maana tunawaletea punguzo hili. Na hapa nitamalizia la tatu kwa furaha hiyo hiyo. Leo tunazindua nyimbo mpya kwa ajili ya furaha tu hii ya washabiki, wafurahie tu. Hatutaki kuzindua nyimbo kwa ajili ya magomvi, tunahamasisha furaha. Wanayanga wanatakiwa wahemkwe, wanayanga wanatakiwa waburudike, wacheze. Tunamleta kwetu Marioo, mwanamuziki mkubwa kabisa Afrika Mashariki. Ameitwist nyimbo yake kutoka Bia Tamu sasa ni Yanga Tamu, na tutawekea pale video ambayo ndo tunailaunch rasmi, na baadaye mtusaidie kuitangaza hii nyimbo kwa sababu inaleta furaha. Hii nyimbo mnakumbuka hata rais wa nchi Mama Samia alizungumza pale Arusha na alimzungumza Marioo. Alisema Marioo hani bia lakini kaimba bia tamu. Sasa sisi tukaamba Marioo, mama kasema hivi, sasa wewe toka katika bia tamu nenda katika Yanga tamu. Marioo bwana, njoo Marioo. Kwanza weka nyimbo alafu baadaye atasema. Wawekee kwanza wasikilize Yanga tamu. Wacha Yanga tamu hapo. Tunaomba sauti huko watu wanyamaze. Chicharito. La haula wala quwwata illa billah.
Yanga tamu. God damn it! Hii nyimbo kwa ajili ya mashabiki. Zima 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 kwanza. Sio mkapata yote. Unaweza press. Bana, sasa ndugu zangu, hii ni kwa ajili ya washabiki.
Mhm. Yeah.
Mshabiki yote ya Yanga sasa hivi usipate tabu. Wewe nyimbo yako iwe nyumbani, kwenye gari, kwenye bodaboda, Yanga tamu.
Yeah.
Yanga tamu. Marioo sasa ni mwananchi. Na ndio maana mmeona kala vitu vya Yanga.
Yeah, correct.
Na hivi vitu vinapatikana kwenye maduka yetu ya GSM, Max, Anta, Splash, vitu hivi vyote. Marioo, karibu ueleze maudhui ya kutengeneza nyimbo hii wanahabari na Watanzania.
Naam. Naam. Habari za saizi ndugu zangu. Mimi naitwa Omari Ali almaarufu kama Marioo. Niko mbele yenu hapa mimi kama mwananchi rasmi, lakini pia kikubwa tumezindua wimbo wetu official kabisa wa Yanga.
Mwisho wa press yetu, any question kwa Marioo, kwa tulozungumza kuhusu safari yetu?